Basi Mwarabu wangu bwana akarudi. Baada ya shughuli zake huko akarudi. Aliporudi hakwenda chumbani, alikuja akaniongelesha pale nikiwa alinikuta nikiwa nje na fyeka fyeka hivi maeneo fulani hivi ya pale nje. Nilikuwa nafanya fanya usafi sehemu ya nje ya nyumba. Akaniambia, akaja tu pale moja kwa moja mpaka nilipo. Mambo? Nikamwambia poa. Akaniambia, vipi sasa? Hebu niambie. Leo uko tayari? Nikamwambia mimi siko tayari bwana. Akaniambia uko tayari tena leo? Nikamwambia eh. Bana, kwani hatuwezi kufanya hivyo hivyo bila kufanya wewe maeneo ambayo sio? Basi poa. Akatoka pale, akaniacha pale nje mimi yeye akaingia zake ndani huko kwa mke wake. Akamaliza zao hizo, mimi nikaingia zangu ndani sababu ashaingia. Mimi nikaenda nikawaandalia chakula nikawagea. Kaendelea na mambo yangu tu. Sasa mimi wakati naendelea kufikiri kwamba leo sijui, hasa pale kuna akili inakuja sijui nikubali tu, sijui vipi. Naanza pale sijui nikubali tu bana yaishe. Muda kwenda kulala ulipofika, mimi nilipoenda kulala akaja. Alipokuja akaniambia, leo sihitaji maelezo bwana. Nahitaji tu nijibu mara moja. Nijue kama uko tayari au hauko tayari. Nijue mimi mwenyewe nafanyaje. Lakini sitaki habari za kwamba sijui unaanza kunielekeza sijui oh tufanye tupitie njia ya lami pekee, hii njia ambayo sio ya rafu. Mimi sitaki unieleze sababu mimi kila kitu najua. Mimi sio mgeni kwenye haya mambo. Naelewa mimi mwenyewe kwamba sehemu gani ambayo mimi inaniridhisha na sehemu gani hainiridhishi. Nikamwambia hivi, mbona nipo wakati mgumu sana? Wakati mgumu gani bwana? Ina maana wewe ndo unakuwa bora kuliko wake zangu wote wawili. Ubora gani? Yaani ubora gani ulionao wa kuzidi wote? Mimi naomba nikwambie kitu bwana. Kwanza wewe hapa wewe ni mfanyakazi, unapaswa uelewe hilo. Sidhani kama kuna sababu ya kuendelea kujadiliana mimi na wewe mambo kama haya. Unapaswa uelewe kwamba mimi nataka nini basi. Au unahisi kwamba mimi mshahara nao kulipa tena muda mwingine na kuzidishia na kuzidishia tu. Wewe ni mfanyakazi wangu, unapaswa ufanye kazi zote. Na hata ile hapa hivi hapa ni bahati tu nimekupa, nilipaswa hata nisikubebe mpelezo wala nini. Hebu elewa basi hizo mambo mimi ninazokuambia. Chukua mafuta yale pale. Nikasema he, nikamwambia yamekuwa hayo tena. Akaniambia ndio hivyo bwana, wewe tatizo unazingua sana. Au sababu ushaona kwamba mimi nakupenda ndio maana unaanza kunisumbua. Chukua mafuta yale pale. Nikamwambia niachukue ya kazi gani? Yachukue, kwani mafuta hujui kazi yake? Haya. Nachukua, kwani nini? Mimi nikanyosha mkono wangu pale kwenye kimeza kilichokuwa pale chumbani. Nikachukua yale mafuta. Akaniambia sasa paka mikononi mwako. Nikachukua kidogo, akaniambia chukua mengi. Nikachukua mengi, akaniambia haya. Yeye akachukua ule msuli wake akautupa kule. Akalala sasa, akaniambia nichezee sasa kwa mikono yako. Nikaanza sasa kumchezea na yale mafuta sasa. Akawa sasa naona anapata raha. Alikuwa ni mafuta fulani hivi kama ya nazi, lakini sio ya nazi, alikuwa laini. Nika sasa mimi namchezea kule, namchezea, namchezea. Wewe fimbo yake ile nilivyokuwa naichezea na mafuta si ikakaza bwana. Ikakaza vilivyo. Afu akaniambia haya sasa geuka huko. Geukia huko. Hey. Eti mimi nigeukie huko. Nikamwambia lakini nini bwana? Akaniambia geukia huko bwana. Afu leo kwanza mimi leo usinichanganye. Nikageukia huko bwana. Akaanza kupeleka kwenye barabara ya rafu. Huyo wewe. I say unajua nilikataa, lakini kusema kweli kichwa cha gari yake kilikuwa tayari kishaingia kwenye rafu. Lakini niliona kupata maumivu yale, niliweza kumsukuma tena siku hiyo. Nikafanikiwa kuchomoka kwenye mikono yake. Alikasirika, alinipiga kofi hilo. Wa! Aisee, mpaka nikaona nyota nyota. Nikasema hivi, Nikamwambia wewe Alfani utaniua ujue. Akaniambia njoo hapa.
Nikasema Mungu wangu, kumbe leo sasa hapa nisharudi tena kwenye kipindi cha kupigwa tena. Aise, tulianza kusumbuana hapo ndani. Kikirika kara kikiriki ukaukuu, mara nipige mara fanya hivi. Bana wewe, nilitumia nguvu zangu zote na kila ujanja wa kila aina mpaka kumbinya kwenye maeneo kwenye kiwanda chake kile cha kutengenezea mbegu, nikawa nakiminya mimi, wewe acha apige kelele. Pale ndipo akaniambia kumbe mwanamke ni muuaji sana. Yaani bora kwanza uondoke hapa kwangu. Naweza nikakuulia humu ndani. Yaani unaniminya kwenye kiwanda wewe mimi, unaminya kiwanda changu kiasi hicho. Nikamwambia sasa hicho unachotaka kunifanyia ni nini? Hapo sasa tunaongea lakini kwa sauti ya chini hapo. Usumbufu kuna kule. Siku hiyo bana nikaona kama nishafanikiwa imeshindikana. Basi akawa hajafanikiwa kupita kwenye rough road. Ni watu wazima nafikiri mnaelewa. Sina sababu ya kuongea vitu ambavyo watoto wakisikiliza wataanza kuwaza kwamba tunatukana ala nini. Basi alivyokuta ameshindwa kabisa, hakutoka hivyo hivyo. Hakutoka hivyo hivyo kabisa. Alikubali sasa kutumia njia ya lami. Akaja pale na mimi nikampokea vizuri pale, nikampa ushirikiano mzuri. Wewe. Bwana wewe. Mbona lakini mimi sijui hata kwa nini. Kwa sababu yule Mwarabu wangu Alfan alikuwa anajua vizuri tu kutumia ile njia ya lami. Alikuwa anajua kuitumia vizuri tu bila hata tatizo lolote. Sijui ni kitu gani ambacho kilichokuwa kinampelekea yeye apende sana eti rough road. Sasa nikamwambia alivyofaa vizuri pale, amefanya pale amemaliza, lakini amenunia hiyo. Nakwambia amenuna. Nikamwambia sasa kwani shida nini lakini? Mbona njia ya lami huko vizuri tu, mbona unapenda kutumia njia ambayo sio? Hajinijibu hapo, amelala amegeukia huko. Eti nikawa namgusa gusa sasa pale mabegani. Eti kwa nini sasa lakini wewe unapenda sana kutumia njia ambayo sio? Mbona njia nyingine ndo naona uko vizuri zaidi? Haongei hapo. Nikasema huyu mpaka aongee. Nitamsumbua mpaka ataongea. Kwa sababu yeye mwenyewe njia ya lami anaipenda, lakini kwa nini anapenda sana njia ambayo sio? Kwa nini anapenda rough road? Nikasema huyu nitamjulia huyu. Najua tu. Basi mimi nikiwa kwa nyuma kwake muda huu amegeukia huko, nikaingiza mkono wangu kwenye kwapa lake nikaupitisha, nikamshika kifuani. Nikawa namchezea kifua huku namuuliza, mdomo wangu uko karibu kabisa na sikio lake hapa, nikawa namuuliza eti baby, kwa nini lakini unanifanyia hivi bwana? Kwa hiyo hutaki kuongea na mimi? Akajifanya amenyamaza tena. Nikaendelea kumchezea chezea. Alishindwa mbona akavunja ukimya. Akaanza kuniambia, hivi unajua kwamba unanitesa sana na unavyonifanyia sio vizuri. Nikamwambia ndo unipige. Umenipiga hivyo? Tatizo sasa wewe Aisha, mimi kila ninachokuambia unisikie. Alafu unajua unapokuwa kwenye zile mood alafu kuna mtu anakukatisha. Yani unatoka mchezoni kabisa, yani unasikia kumfanya kitu chochote kile. Lakini si unaona sasa hivi ulivyonisaidia sasa, unaona mimi mwenyewe nimenyamaza hapa, nimetulia tu. Hapana, wewe mimi najua umenikasirikia kwa sababu nimekukataza usitumie njia ya rafu. Sasa njia ya rafu kwa nini unaipenda sana? Na wakati njia ya lami wewe ndio uko vizuri zaidi, lakini Alfani. Nikawa namwambia huko nikiwa namchezea chezea. Asigeuke. Akaanza kujigeuza eti taratibu pale kunigeukia. Akaanza kuniambia, mimi bwana tatizo mimi siwezagi kufanya tu, kumi lazima nichanganye. Mimi siwezi kutumia barabara moja ya lami. Lazima nichanganye na hii rough road. Nikamwambia sasa kinachokufurahisha kwenye rough road ni nini? Akaniambia basi tu kuna hisia fulani hivi mimi nishazoea kwamba kiasi kwamba kama sijapita huko mimi sifurahi. Nikamwambia kwa nini ulijizoesha vibaya? Basi tu ndivyo ambavyo sisi tulivyo yani. Hata kwenye story tulikuwa tumezoea kwamba wenzetu kaka zetu walikuwa wanafanya hivyo. Basi ndio hivyo hivyo hata mimi mwenyewe nikawa nimezoea, nikawa nataka. Na hata mwanamke wangu wa kwanza ambaye nimeanza kukutana naye alikuwa ananifanyia hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nishazoea tu kwamba lazima nifanye vyote vyote.
Umejizoesha tabia mbaya bwana. Yaani umejizoesha tabia mbaya. Sasa kwa nini usijizoeshe tu kupitia njia ya lami? Mbona uko vizuri? Afu mwanaume mwenyewe mzuri hivyo, afu bado unapenda kutumia njia chafu. Hivi kwa nini? Ndio hivyo bwana, mimi nimekwambia nilishazoea. Sasa Aisha, kwa nini usinisaidie? Au unachoogopa sana sana nini? Unachoogopa wewe sana nikitumia hiyo njia ni kitu gani? Unajua bwana, sikia nikwambie kitu Alfani. Unajua usione mtu akiwa anakupenda afu kama sasa kumfanyia vitu ambavyo sivyo, sio vizuri hata kwa Mungu. Hiyo njia unayotaka kupita hiyo, kwanza mimi naumia. Hamna hiyo kuumia, hiyo si kawaida, kwani hata hiyo njia ya lami unayosema wakati tunaitengeneza kwa mara ya kwanza si uliumia? Sasa hivi unaona ukiumia. Sio hivyo. Najua nini? Hiyo njia ya lami imetengenezwa kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini njia nyingine unayotaka hiyo rough road hiyo ni njia ambayo haijatengenezwa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo inaniumiza. Utazoea bwana. Hapana. Yaani mimi nilishafundishwa kwamba hata kama nikifanya ukisema nimezoea, lakini bado nitajikuta kwenye maisha yangu ya kila siku sio vizuri. Kuna uwezekano nikaja kushindwa kubana hata haja kubwa. Kuna uwezekano nikaja kushindwa pia hata kujifungua. Au unapenda mimi nipende nipate matatizo kama hayo? Eti Alfani bibi wangu, unapenda mimi nipate matatizo kama hayo? Sio hivyo. Tatizo nyinyi mnapenda sana kusikiliza stories za kuambiwa. Hivi hizo stories za kuambiwa, mimi nimekuambia hapa ndani. Mimi nikwambia wake zangu wote wawili, wote wana watoto. Mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye ameshindwa kujifungua. Na kama kuna matatizo hapa na pale yamejitokeza, bado yana njia ya kuisolve. Sasa kwani wewe kwa mwaka unajifungua mara ngapi? Si mara moja. Na sio kila mwaka unajifungua. Sasa ina maana kweli mimi nijinyime, yani uninyime haki yangu yote siku zote kila siku kwa sababu ya tukio la siku moja? Hata kama kweli mke wangu mkubwa anasema si hadi ilikuja kweli kutokea tatizo, lakini matatizo yenyewe yale kule madaktari wenyewe wanajua kwamba ni kitu gani cha kufanya na mtu anajifungua. Kwani uliambiwa unakufa? Uliambiwa unakufa? Haufi. Hayo matatizo ya kipindi cha kujifungua ni mara moja, na siku hiyo ikipita imepita. Na tatizo hilo linasolviwa vizuri tu. Sasa unachogopa kitu gani? Kwa hiyo kumbe hata mke wako alikwambia kabisa kwamba alipata tatizo, lakini bado unanisisitiza na mimi. Iko hivyo, lakini hebu nisikilize wewe. Unajua bwana, kama umeridhia kwamba wewe mke wangu, naomba hebu tuache kupita hizo njia ndefu sana. Mke wangu mkubwa ana watoto wawili, sasa hivi amepata huyo mtoto wake watatu. Mke wangu mdogo ana watoto wawili na sasa hivi ana ujauzito. Tunategemea naye atajifungua. Hayo matatizo ambayo unayazungumzia wewe uliofundishwa yapo ndio. Wote kweli washasema wameyapitia hayo. Lakini ni matatizo ambayo hayafanyi mtu afe. Na ni tatizo ambalo linatokea siku moja. Na ni tatizo ambalo lina tiba. Yaani unatibiwa pale pale, unasaidiwa kujifungua na unajifungua kama kawaida. Sasa kwa nini mimi uninyime kitu ambacho napaswa nikipate kila siku? Lakini sasa wewe uninyime tu kwa sababu ya tukio la siku moja. Sio poa bwana. Wewe niambie tu kama kuna kitu kingine unaogopa. Alfan, mimi nitashindwa kwa kweli. Mimi naona tufanye tu bwana kawaida. Kwani mbona unaweza kufanya? Afu najua mimi nimekupenda sana Alfan. Sidhani kama iko sababu ya wewe kunipoteza mimi au mimi kukupoteza wewe kwa sababu ya jambo dogo kama hilo. Hilo jambo unaliona ni kweli ni dogo, lakini kwangu litakuwa na madhara kila siku.
Kwani mbona au mimi sikuridhishi ninapokupa kwenye barabara ya lami unapoitumia, mimi sikuridhishi jamani? Sio kwamba uniridhishi, ila sasa hiyo nayo ni nyingine, ni njia na imeumbwa na inapaswa itumike. Kwa nini sasa mimi unibanie? Mimi nitakufundisha namna ya kwenda taratibu taratibu mpaka utazoea. Tutaangalia bwana. Kama umeamua kuniumiza, uamue kuniua, basi nitaangalia namna inavyokuwa. Kama nikishindwa kabisa, basi nitakubali kupokea matokeo ambayo yatatokea. Sababu kama nikishindwa siwezi nikalazimisha kwa kweli. Huwezi ukashindwa kitu. Hakuna kitu ambacho unachoweza kushindwa, labda uamue mwenyewe tu kwamba hujataka, umekataa mwenyewe basi, lakini sio ni kitu chochote ambacho wewe unaweza ukaja kushindwa hapo. Kwanza hebu ngoja mimi niondoke. Hapana bwana, usiondoke na sasa hivi. Du. Usiondoke bwana. Kaka unalala naye muda mzima jamani. Muda kidogo tu ambao unanipa tayari tena unataka unikimbie. Au kwa sababu nimekukatalia. Sababu nimekukatalia ndo maana unaamua kuondoka kweli. Siondoke bana sasa hivi. Oh, afu mwenyewe midadi zangu zishaanza kupanda bwana, usiondoke basi. Naomba basi nyonye maziwa, mimi nimemisi. Sogea basi, njoo basi, njoo Alfani, njoo. Msikilizaji, mimi nilimsogeza pale, kichwa chake kikawa kimesogea kabisa karibu na maziwa yangu. Alianza kuyanyonya pale, na wakati huo mimi nikiwa nachezea sasa mkongojo wake. Nilikuwa nauchezea, nimeuchezea, nikachukua mikono yangu ile nikawa naipitisha mgongoni kwake, naitelezesha mgongoni, naishusha, napandisha. Ah jamani, raha iliyoje jamani. Mwarabu wangu alikuwa anajua bwana. Yaani ukiachana na hilo jambo ambalo analitaka yeye, lakini mambo mengine alikuwa anajulia bwana. Alianza sasa kuniweka chini, naye sasa akaanza kunishukia sasa kunilalia. Hayo yote ni ili aweze kuchezea sasa kwa kutumia mkongojo wake aweze kuingiza katika maeneo yangu. Jinsi ambavyo ulivyokuwa umekaza vizuri, na mimi nikamchanulia. Akaanza sasa na yeye kunichapa na fimbo yake. Oh bwana wewe, alinichapa sehemu zangu. Alinichapa, alinichapa. Yaani mpaka jasho nikakuta pale jasho sasa linanitoka. Anajua kunipelekea bwana. Nilichapwa kichapo ambacho mimi mwenyewe roho yangu ilifurahi yani. Niliendelea kumuonyesha maujanja ya kumpeleka na yeye kumgeuza akae chini. Nikawa sasa mimi najisevia na mchapa kwa jinsi ambavyo yani naamua kwamba nichapweje. Jamani, acheni bwana ya mambo bwana, haya mambo acheni bwana, acha kabisa, acheni. Maisha ya chumbani ni matamu jamani. Yeah. Nilijikuta mimi nikianza kutoka na machozi ya furaha jinsi ambavyo nilivyokuwa na enjoy. Nilikuja kujisahau kabisa. Baadaye nikaanza kutafakari, hivi kweli niweze kumpoteza Alfani ambaye ananipa kitu cha aina hii, alafu kweli nimpoteze kwa sababu ya jambo dogo kama hilo? Kwa nini nisimkubalie tu? Pale sasa akajua kwamba mimi niko kwenye mood fulani hivi, akaanza kuniuliza eti sasa umekubali nilichokwambia? Kaambia nimekubali. Umekubali nilichokwambia? Nimekubali. Kwa hiyo tuanze leo. Ndio mwe, tuanze leo. Mimi nikawa namwambia pale nimekubali. Pale nikakazia pale mpaka akafika akafunga goli lake na mimi nikafunga goli pale, tuko draw. Sasa akawa sasa ananiambia ati anataka aiamshe fimbo yake ili anichape kunako sasa huko kwenye njia ambayo sio njia sahihi. We pale sasa akili zangu zimerudi, nikamwambia ukome, koma, koma kabisa. Akaniambia Jamani, si umenikubalia sasa hivi? Nikamwambia mimi nimekubali wapi? Hebu niache huko. Nimekubali wapi? Hebu niache kabisa huko. Akaniambia basi poa, lakini mimi nimechoka sisi kufanya hapa ndani. Nataka siku moja tutoke, nitakwambia lini tutoke. Tukafanyie sehemu nyingine. Mimi nitajua na mwelekezaji mke wangu ili tutoke wote hapa. Nikamwambia basi poa, lakini kama ni hizo njia zingine unazotaka mimi kwa kweli hapana, hilo jambo sijaliona na nilishakatazwa hata na mama na ni mambo mabaya kwa kila namna. So hiyo njia nyingine mimi sitaki. Tutaenda huko utakaposema, lakini njia ambayo itatumiwa ndio hiyo hiyo njia moja tu. Akaniambia hamna shida. Nikamwambia basi poa. Basi bana, baada ya siku tatu hivi alikuja pale. Siku hiyo pia tulilia pale sebleni tukiwa wote. Akawa anasema, akamwambia mke wake, sasa hapo mimi nipo na mimi nasikia. Sasa mke wangu mimi ninataka nimpeleke Aisha kule mahali ambapo nilipokuambia nataka tufungue mgahawa ili angalie mazingira ya kazi, ili kama ataweza vizuri basi hakuna sababu ya kuchukua mtu mwingine, itabidi tuanze naye huyo huyo kule kwenye mgahawa wetu. Kwa hivyo kesho itabidi niende naye akaangalia mazingira, tumfundishe mambo mawili matatu pia. Mke wake akamwambia sawa, hamna shida. Alipoongea tu vile mimi nikajua huyu anatafuta njia ya kwenda sasa ili twende tukakuidane huko sasa. Nikasema yes, huko sasa ndo sehemu tukajimwage zaidi huko. Mimi nilifurahi kwa kweli. Nikasema hapa hii ndo yenyewe hii. Mke wake akakubali pale, nini, tukapiga stories hapa na pale, safi. Akawa sasa ananiongelesha pale pale tulipokuwa tumekaa pale, ananiongelesha kana kwamba ananikoromea fulani hivi. Wewe Aisha, ujiandae hapo, uandae nguo zako 2 3 hapo ili kesho tuondoke wote. Sawa? Sawa. Haya. Basi mimi alivyoniambia vile, mimi sinaijua kwamba ni kitu gani tulishaongea na yeye, mke wake naye si ajui. Basi bana kweli mimi nikamaliza, tulipomaliza pale nikafanya shughuli zangu, nikaenda nikajiandaa. Ila nikamuuliza sasa baadaye atakayekuwa anafanya kazi zangu hapa nyumbani ni nani? Akaniambia hilo usiwaze. Huyu ambaye anakuja hapa kumsaidia mke wangu ataendelea kuzifanya. Mbona hatukai siku nyingi? Sasa tukakaa siku moja tu hiyo hiyo jioni tukarudi, au kesho yake. Kwa hiyo hamna shida. Nikamwambia basi poa. Poa poa. Basi bwana akamaliza pale, siku hiyo hakuja kabisa. Usiku hakuja kule chumbani kwangu kabisa kulala. Hakuja. Nikajua huyo anaandaa hasira kwa ajili ya kesho, huyo anaandaa. Akakaa huko ndani we, akatulia. Asubuhi ilipofika pale, mimi na kimkoba changu huyo tukaanza safari tukaondoka. Tulienda bana, tulifikia sehemu ambayo ilikuwa na hoteli moja hivi. Kufika pale ile hoteli bwana, ni hoteli kubwa ambayo ilikuwa inakuja watu wengi. Sababu aliniambia kabisa kwamba tukienda kwenye guests za kawaida hawawezi kunipokea. Hawawezi kutupokea sisi kama tusipoonyesha cheti cha ndoa. Kwa hiyo cha msingi hapa tuende kwenye zile hoteli ambazo wanapokeaga wageni wa kimataifa, kwa sababu zile hawawezi kukagua habari ya mke na mume. Nikamwambia sawa, hamna shida. Wewe, mimi hapo mwenyewe na ringa hapo, nafurahi niko na Mwarabu wangu, utaniambia nini? Tukaenda basi pale, akawa amechukua chumba kwenye hoteli ile, tukaingia zetu ndani. Hapakuwa na issue yoyote ya kusema kwamba tuende kwenye suya anafungua mgahawa wala nini. Issue ilikuwa ni moja tu, tuende kufanya mambo yetu huko mbali na pale nyumbani. Tuka sasa tuko kule chumbani, huku na kule, huku na kule. Mezani pale nakwambia kulikuwa kumejaa mafuta, sijui nini. Nikasema ehe, sasa hii. Hapa leo mbona kama ile sehemu ilivyokuwa imenyamaza kimya. Pale ndani kwenye kile chumba bwana, hata upige kelele, kelele haitoki. Yaani haiwezi kwenda popote. Pale ndani bwana palivyofanana vioo sijui nini.
Kumewekwa mpaka IC sound proof, taisi tuko studio bwana za makala simulizi bwana. Kumewekwa sound proof nakwambia. Sauti haitoki, yani pamoja na vile aluminium alizoweka na nini, lakini ilikuwa gorofani hivi. Alafu sasa ndo nikaona sasa mafuta pale, nikajua hapa leo. Nikaanza kutilia mashaka. Basi bwana, tukaletewa vyakula pale, tukala, ni shamra shamra kibao siku hiyo. Ikafika sasa mida ya jioni jioni sasa hiyo. Mida kama ya saa 10 hivi. Hatujagusana hapo yani. Hapo ndani bwana hakuna mtu ambaye amevaa nguo. Wote tuko kama tulivyozaliwa. Akanisogeza, akanishika, akaniambia sasa, hebu nisikilize Aisha. Nikamwambia be, unajua bwana, imebidi nitumie njia ndefu sana ili mradi tu uweze kunielewa. Yaani unajua mimi nimeshindwa kufanya jambo lile tukiwa kule. Imebidi nitafute sehemu ambayo labda wewe utakuwa huru zaidi. Kwa sababu naona labda wewe unanikatalia kwa sababu tukiwa kule. Labda kwa sababu ni nyumbani kuna kitu unaogopa. Leo nimekuleta huku kama chansi nyingine. Kwa chansi nyingine moja. Ili kwamba tuweze kufanya tukiwa huku. Mimi nahitaji leo uniruhusu niweze kutumia barabara ambayo ni rough road. Akiwa amenishika mkono pale tumekaa kitandani, nikamwambia nini? Hebu naomba kama una nia ya kuendelea kuwa na mimi, ukubali kwamba leo na mimi nifurahi basi. Nitumie rough road hata kidogo tu, mara moja tu, sitahitaji tena. Nikamwambia Alfan, nisikilize nikwambie, siko tayari kwa kweli. Siko tayari. Siko tayari kabisa. Akaniambia hebu nisikilize bwana. Sasa leo hapa haihitaji wewe tayari. Ni ama ufe, kama sio kufa unipe. Leo sihitaji kelele kabisa, yani sihitaji usumbufu. Hiyo gharama zote nimeamua kuzitumia kwa sababu hiyo tu. Haiwezekani una makalio mazuri hivi, una kila kitu kizuri afu uninyime mimi. Haiwezekani bwana. Hebu geuka kwanza. Nikamwambia sasa ndo unanitumia kwa lazima. Si uniache nikubali mwenyewe. Ukubali. Wewe ni mfanyakazi wangu, hamna haja ya kukubali, si ukubali ukatae. Geuka huko. Akachukua yale mafuta bwana. Akachukua yale mafuta ambayo yalikuwa pale mezani pale. Akaanza sasa kujipaka, akaanza kujipaka. Akaanza kujipaka kwenye fimbo yake ile. Akapaka, akapaka, akapaka pale. Mdau sasa kai amesimama sasa akaniambia, sasa wewe shika hapo kwenye kitanda. Shikilia hapo kwenye kitanda. Nishikie kwenye kitanda. Pale mimi sasa naogopa, natetemeka, jasho linanitoka. Yaani pale ndani japokuwa kulikuwa na hali ya hewa nzuri tu, lakini mimi nakwambia hadi jasho lilinitoka bwana. Kaniambia shika hapo kwenye kitanda. Kwa woga woga hivyo hivyo mimi nikashika. Nikashika pale kwenye kitanda, akawa yeye amesimama chini. Wote tumesimama chini, lakini mimi nimejishikiza kwenye kitanda, nimeinama hivi kwa kushika kitanda. Akasogea pale na yale mafuta yake, akaanza kuwekea kwenye rough road ile fimbo yake. Wewe sasa pale nikasema huyu ngoja nicheze naye. Alivyoanza tu kuwekea pale, mimi nikajitikisa hivi na kujibinua hivi. Si kateleza bwana kutoka kwenye rough road ikaenda kwenye njia ya lami. Hwa! Alafu sasa pale ilivyoenda kule, mimi sasa nikaibana sasa ili ikae kule kule. Nikaibana kule kule na kuanza kumkatikia sasa, kumuonyesha kwamba mimi ndo nani sasa. Si akashindwa kuichomoa bwana. Akashindwa kuichomoa ile fimbo yake ambayo ilikuwa imeenda kwenye ile njia ya lami. Akaanza sasa na yeye kunionyesha mautundu. Alikuwa na nani sana, alikuwa na munkari mkubwa sana. Huyo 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 huyo. Onyesha kila kitu pale, nikamkatikia, nikamfanyia kila kitu ambacho najua mimi nikimfanyia Atapizi haraka. Kweli bwana akafanikiwa. Hilo la kwanza goli lake akalifunga kwenye njia sahihi. Wow, nikasema safi kabisa. Na mimi mwenyewe pale nilikuwa nishamaliza kufunga goli langu, tuko suluhu safi kabisa. Nikasema hapa safi. Alimaliza pale nikajikuta kama amejichokea, afu akaniuliza, hivi kwa nini umenifanyia hivi? Unajifanya wewe mjanja sana eh? Aya, wewe subiri. Akashika miguu yangu ile bwana, akanisukuma akaniambia panda kitandani, nikapanda kitandani. Akachukua ile miguu yangu miwili akaipandisha juu hivi kama anataka kuileta kwenye uso wangu hivi. Alafu eti akaanza kupaka mafuta tena kule kwenye njia ambayo sio sahihi. Alafu akapaka na kwenye mkongojo wake. Alafu eti ndo anataka sasa afanye nini? Eti anataka apitie njia ile. We, niliruka, nilijirusha na ile miguu yangu yote. Bahati nzuri nilivyojirusha hivi, sababu yale mafuta bana alikuwa anateleza sana. Ikatoka kule kule ikaenda kwenye njia sahihi. Nikamshika kwa nguvu, nikambana. Nikambana sasa kwa nguvu kwa miguu yangu na mikono yangu. Nikamwambia bora uniulie hapa hapa, lakini mimi siwezi kukubali uniumize na kati kuna sehemu ambayo mimi mwenyewe naijua ni sahihi, sehemu yenyewe naijua tamu. Nikawa sasa pale namletea mavurugu pale, ya mavurugu sasa ya mautundu pale. Aise, mpaka yeye mwenyewe sasa akaanza kupata ile ladha ile. Kwa hiyo akaona akaacha kuchomoa bwana huyo, mpaka akamaliza tena akafunga goli lake la pili. Nikasema huyu mimi nitamweza tu hivi hivi, labda nivizie nikiwa nimelala, lakini hivi hivi hapana. Bwana alipomaliza pale, mimi sasa nikashikwa na usingizi, muda hapo umeenda kama 12 kasoro hivi. Tumejilaza pale, ka usingizi zikakanipitia bwana. Nilikuja kustuka hivi, kichwa hicho tayari kimeingia, kichwa cha fimbo kimeingia katika rough road. Ai, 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 ai. Bwana, afu nimeshikwa kwa nguvu. Nikasema sasa huyu, nilikaza vizuri hiyo njia nikaibana kwa nguvu ili asifanikiwe kupenya. Akajaribu kunitekenya, eti ananitekenya ili nilegeze, nijaribu kulegeza, nikaigomea moja kwa moja. Akawa anasukuma kwa nguvu, nimegomea. Nimegomea katu katu, nikijua kabisa hapa hivi hapa nikikosea tu hapa tayari nimeliwa kwenye njia ambayo sio sahihi. Nilijua kabisa hapa mimi leo imebaki hivi. Nikajua kabisa hapa nikilemaa kidogo tu na kwa nimeisha. Basi nikaendelea kwa mgumbu pale. Huku na kule, kiki, kiki. Anasukuma na kaza, sukuma na kaza na kangana najikaza. Baada ya pale akaona kama amechoka. Akaitoa kile kichwa cha fimbo yake akakipeleka kwenye barabara ya lami. Ikaenda vizuri, nikamwambia hapo poa. Tukafanya pale bwana, tukamaliza. Tulipomaliza tena pale akaniambia sasa wewe sikiliza. Unajifanya wewe ni mjanja sana. Sasa mimi sasa hivi natumia lazima. Alafu sihangaiki na wewe nikiwa huku. Nitakufanyia kule kule nyumbani ili ujue kwamba mimi ndio bosi wako. Nitafanyia kule kule nyumbani. Wewe leo umejifanya mjanja. Na sasa hivi hapa mimi sina nia tena. Nikamwambia sasa kama huna nia, kumbe pia hata hii njia nyingine unaweza ukaitumia na ukafika salama. Sasa wewe unalazimisha kupita njia ambazo sizo, lakini akaniambia nisikilize. Hapa sasa hivi leo kweli sina hamu yoyote kabisa kufanya kitu chochote sasa hivi. Nimemaliza. Na yote nimemaliza kupitia njia zako hizo unazonilazimisha kupita, ambazo nishakwambia mimi nataka njia zingine tofauti, afu nalazimisha kwamba nipite njia hizo. Sasa siku ukinikuta mimi nimekuja chumbani kwako, uelewa kabisa kwamba siku hiyo ni kama ni kukufunga mdomo au ni kufanya chochote kile, lakini lazima, yani lazima hilo jambo litokee. Yani lazima unipe. Wewe ni mfanyakazi wangu, yani hata wenzangu wakijua watanishangaa. Mfanyakazi mtumwa wa nyumbani unashinda mimi, yani wewe maid kabisa. Homemade kabisa wewe kabisa wewe unishinde mimi. Unipangie kwamba nifanyeje? Wake zangu ambao mimi nimewaoa ambao wao wanaweza kunipa talaka kuto kunipa. Wenyewe hata walipoleta ugumu mimi niliwafundisha na walikubali. Isitoshe wewe. Unajua vizuri nini wewe? Sasa wewe leo mimi tumemaliza. Sina noma na wewe. Lakini jua tu siku ukikuta mguu wangu umeingia kwako, jua siku hiyo ni lazima. Basi bana Mwarabu wangu akaongea pale.
Nikawa mimi sasa najirembulisha, niambia unarembua. Sasa haiwezekani urembue alafu uwe huniruhusu kupita njia za rafu. Huwezi kuniruhusu, yani huwezi kunirembulia alafu ukafanya hivyo. Yaani wewe lazima hii lazima hii. Kama sivyo, I say utajua unaondoka aje kwenda kwenu. Nikajua sasa hii imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu. Akakusanya vitu vyake pale, akaniambia leo leo nikurudi nyumbani. Akakusanya vitu vyake akaniambia weka vitu vyako hapo. Nitakulamba makofi humu ndani. Pumbavu kabisa wewe. Nikakumbuka kwamba huyu Mwarabu bana huyu akiamua kukuonyesha roho mbaya na kuonyesha kweli kweli. Nikakumbuka jinsi ambavyo mwanzoni alivyokuwa ananipiga. Yaani kama anapiga mpira ananibonda ananibonda kweli mpaka natoka mangeu. Nikasema hapana. Ngoja tu. Alipokuwa ananiambia kitu mimi nafanya. Kasoro tu kwenye kuamua sasa kwamba niingizie kwenye barabara ambayo ni rough road, hilo ndo nilikuwa nakataa. Hilo bana mimi nilikataa. Nilisema kabisa hilo mimi no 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 no, siwezi kukubali. Kusanya vitu yako hayo tuondoke. Nikakusanya nikasema hilo tu. Nikakusanya vitu vyangu pale nikaweka, nikachukua chupi zangu zile ambazo nilizokuwa nimebeba, nikabadilisha nini safi. Hapo baada ya kuoga tukatoka pale. Alikuwa amepanga kwamba eti tukae siku mbili. Hatukukaa siku mbili, siku hiyo hiyo huyo tukaenda kupanda usafiri na kurudi nyumbani. Haongei na mimi hapo, nakwambia njia nzima haongei na mimi wakati tunaenda nyumbani. Mpaka tunafika nyumbani haongei. Tumefika pale tunataka kuingia ndani. Ile ndo tumefika sasa nyumbani, akaniambia nisikilize. Ukinikuta nimeingia kwako, naomba sitaki maelezo mengine. Basi akashuka zake akajikuta kwamba eti anajikuta ametabasamu na nini alipokuwa anaingia kwa nani? Kwa mke wake. Sio ndo kumzuga mke wake asijue sio nini. Basi akaingia. Sasa alivyoenda kule, mimi nikasema ile jambo kwa sasa pale ulipofikia, kwa kweli inabidi nimshirikishe rafiki yangu Zulfa ili nijue kwamba anisaidie kwamba tunafanyaje. Kwa kweli inabidi anisaidie kwamba tunafanyaje sasa. Mimi nikafanya shughuli zangu kidogo pale, nikatulia, nikasema kesho yake ndio siku ambapo sasa inabidi niende nikaongee na Zulfa anisaidie kwamba mwenzangu yeye anafanyaje, ni kitu gani ambacho napaswa nikifanye, mbona hii ni hatari sasa. Basi siku ile tukalala, hakuja ndani kwangu wala nini. Asubuhi ile akaondoka akaenda zake kazini. Nikasema hapa lazima niende nikaongee na Zulfa tushirikishane, kwa sababu mimi naweza sije nikauliwa huku ujue. Nikasema hapa sije nikauliwa hapa mimi, jamani jamani jamani, mimi mtoto wa watu. We, mtu ana hasira na mimi kweli, analazimisha kupitia njia ya rough road ya iseo, utahisi kwamba yeye si nini. Hapa lazima nikombe ushauri kwa rafiki yangu Zulfa. Basi mimi nikawa siku hiyo lengo langu kwa sababu ni kuongea na Zulfa. Nikafanya mambo yangu haraka pale, nikamaliza. Mimi nikaenda zangu kwa Zulfa. Nikaanza kuongea naye rafiki yangu Zuli. Nikamweleza bwana, sikumueleza moja kwa moja. Nilianza kumpeleleza kuhusu yule Ahmed wake yule, Hemedi yule, tumezoea sikuita Hemedi. Japo kwa kaka watu anaitwa Ahmed, sisi hatutaki, tunasema Hemedi, Hemedi ndio hivyo hivyo tumezoea Uswahilini kwetu. Basi nikawa sasa tukaenda kule, nikaanza kumpeleleza bwana nini. Nilikuwa tunapenda sana tupige story kuhusiana na mtu wake. Sasa yeye akaniuliza, hivi kweli nani wewe umewezaje kulinda bikra yako mpaka sasa hivi? Nikamwambia sina hata la kusema. Akaniambia kwa nini? Zulfa huyo ananiuliza hapo. Naambia sina la kusema mimi. Hebu niambie kwanza. Hivi umewezaje kulinda bikra yako siku zote hizo? Yaani tumetoka kule. Na tena sasa bora kule, huku ndo kuna mtu kubanwa. Mimi mwenyewe nimebahatisha tu. Hemedi nimembahatisha tu kwa sababu anakuja hapa nyumbani. Sasa wewe? Kamwambia bwana, nitakwambia tu. Lakini hebu kwanza niambie kwanza, kuna ubuyu nataka unipe kwanza. Akaniambia ubuyu gani? Nikamwambia ubuyu kwanza, Hemedi wako vipi? Ameachaga tabia zake zile mbaya? Akaniambia rafiki yangu, ngoja tu mimi nikwambie ukweli, sikufichi. Hajaacha tabia mbaya wala nini. Na sasa hivi hata sijui kama ni tabia mbaya au ni nzuri. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mwenzako bwana. Aisha, mimi sitakuficha. Kuna siku Hemed bwana amekuja hapa. Simu kwambia kwamba anakujaga na analala kabisa na mimi huku ndani. Tumezoea kufanya we juzi kati hapa. Umeisha kama mwezi mmoja na wiki moja hivi au mbili. Siku hiyo bwana, mimi sikukwambia tu, tunapigaga story lakini sikukwambia. Lakini kuna siku nilishinda ndani nimelala, najisikia kuumwa. Siku hiyo bwana, ilikuwa usiku wake, tumelala naye. Tumefanya tumemaliza. Mwenzako nikiwa nimelala ile kuamka, wakati naamka. Najua kuna mafuta alikuwa anapenda sana kutumia wakati tunafanya nini. Anajaribu, alikuwa na tabia ya kujaribu kunigusisha, kunipitishia kwenye maeneo yale ya hatari, maeneo ya haja yale. Alikuwa anapenda kugusa na mkataza na nini. Siku hiyo nikiwa nimelala bwana, nimeamka hivi, wewe sinakuta mtu yuko ndani kabisa, amepeleka, amepita kwenye rough road, alafu ananikamia mgongoni vibaya mno. Yaani hata hana huruma ya media ise. Ndio hivyo akafanikiwa kufunga goli huko huko kwenye njia ambayo ni rough. Nililia eti anajikuta ananibembeleza eti, oh bwana sijui nini, utazoea bwana, sijui kitu gani. Nilichukia mimi hata sikumjibu siku hiyo. Siku hiyo asubuhi alivyoondoka, mimi nakwambia nimelala kwenye, yani nimelala ndani siku hiyo, hata kazi nilikuwa nafanya kwa shida sana. Kwa sababu tu basi ndio hivyo nimeajiriwa. Yani kwenye makalio yangu naumwa mpaka sio vizuri. Sasa akajikuta eti jioni alivyorudi akaniletea sijui dawa, sijui nini, osha bwana, paka, sijui nini, afu kunywa hizi. Nikawa natumia pale kwa sababu sasa nishaumia, nitafanyaje? Siku hiyo mimi nikakataa kumpa kabisa, nikakataa kumpa. Na kesho yake, sababu sio kwamba alikuwa anakuja kila siku, anakaa labda siku tatu, siku mbili anakuja, siku ngapi. Sasa tulivyokaa kama wiki moja hivi, si akaja tena. Tulipofanya naye, tumefanya fanya naye kawaida. Eti Hemed bana akajifanya kwamba eti amekosea njia eti. Amekosea njia eti, akapita kwenye njia ile ile ya rafu. Nilistuka, lakini sasa mpaka nastuka ashaingia ndani. Akaniambia tulia bwana, tulia. Nimekosea ila ngoja. Akaendelea bana kunichomeka fimbo yake. Siku hiyo sikuumia sana, lakini kama nilianza kupata hali fulani hivi ya niliona kupata kama haiumizi. Nikaona ngoja tu mimi nisisumbuane naye, nikaachana naye. Akamaliza pale, toa, akaniambia bwana mimi nakupenda. Nakwambia ameniachia hela siku hiyo. Yaani ameniachia hela ndefu. Yaani hiyo hapo hiyo mimi sikutegemea. Aliniachia 700,000 bwana. Akaniambia hiyo hapo. Nikamwambia asante. Akaniambia hapo sasa ndo umeweza. Jioni huyo kaniletea tena. Nakwambia akachukua mpaka akaunti yangu kaniwekea hela. Nakwambia kuanzia tu siku ile mpaka sasa hivi hela ambayo ameniwekea si chini ya milioni 4. Nakwambia ila sasa hivi kila akija tu mimi mwenyewe nishakutana hadi nimezoea yani. Yaani hadi nimezoea yani. Sasa hivi anapita garafu hiyo. Sasa hivi mwenyewe kuna namna hata akienda kwenye njia ya lami kuna muda anatoa anapeleka kwenye njia ya rafu. Nakwambia ukizoea hata haiumi Aisha, unafikiri hata haiumi. Jamani jamani jamani. Unajua mimi alivyoniambia vile Zulfa. Nikasema ya Mungu wangu, kwa hiyo kumbe Zulfa ashaharibika jamani. Akawa sasa ananihadisia jinsi ambavyo alivyokuwa anapata raha. Ananiambia ina raha yake bwana. Yaani imekaa yani ndani ya wiki 2 3 hivi nilijikuta sitaki yani kabisa yani asipite huko. Mimi ndo nilikuwa sasa natoa napeleka huko. Natoa gari kwenye barabara ya lami napeleka kwenye barabara ya rafu. Mwenzako kuna ladha yake bwana, kweli bwana. Mimi nilikuwa namlaumu mwanzoni, lakini sasa hivi Hemed kwanza ashanjulia. Akija kuna siku anakuja anaondoka bila kupita kwenye njia ya lami. Mimi nishajua naikalia zangu vizuri fimbo we. Wewe, nikwambie kitu Aisha. Wewe kama hutaki labda ukatae moja kwa moja siku ukianza.
Lakini na raha yake wewe. Bana alivyoniambia vile, aise kama shetani hivi sijui anakuwa ananipitia shetani. Nikasema sijui nimwambie la kwangu au nikatae. Nikasema lakini sasa ngoja tu nimshirikishe. Nikamwambia bwana, kama umezoea wewe, lakini sasa mimi ngoja nikwambie kitu, lakini usimwambie mtu, hii ni siri, naomba nikwambie. Hebu niambie Aisha. Nikamwambia bwana, mwenzako mimi nilikuwa sijakwambia, lakini mimi sasa hivi sio bikra. Haya, hebu niambie, umempata wapi shemeji? Shemeji yetu yuko wapi? Ah, tulia nawe sasa, nawe taratibu. Ah, hamna mtu anayesikia. Mama mwenyewe kalala huko ndani, hapo penyewe hamna mtu anayesikia. Hebu niambie sasa, shemeji yetu ni nani? Au ulitolewa ubikra toka huko kule nyumbani? Ah, lakini hapana, wewe najua mpaka tunakuja huku ulikuwa bikra, mama yako yule. Kaambia ndio hivyo. Mimi kweli nilikuwa bikra. Bikra nimetolewa huku huku. Mimi sio msichana, sio mwali tena sasa hivi. Haya. Haya, hebu nipe ubuyu mwenzako jamani. Aisha, nipe ubuyu kwanza. Shemeji yetu yuko wapi? Ah. Mimi ngoja nikwambie tu kwa sababu ya rafiki yangu. Bwana, shemeji yako sio mwingine, bosi. Nini? Bosi, ndio, ndio hivyo mimi nakwambia. Jamani. Yaani bosi ninavyomuona mkaksi, ametoka na wewe? Ndio hivyo. Mbona tushazoeaga kitambo, mimi sijakwambia mwanzoni tu kule. Yaani toka siku ile kipindi kile ulipoanza kuniambia niwe msafi, si nini hato nipiga. Alivyoacha kunipiga sasa kwa kutumia mikono ndo akaanza kunipiga kwa kutumia fimbo yake ya miguu ambayo aliozaliwa nayo sasa. Ndo ameanza kunipiga na fimbo yake ambayo amezaliwa nayo sasa. Makubwa. Sasa wewe Aisha, wewe wake zake wakijua itakuwaje? Mimi sijui bwana, ndo hivyo, lakini wake zake ngumu kujua. Wenyewe wanakaa ndani kila saa hivyo. Sebleni mpaka aamue yeye. Ngumu sana kujua Aisha. Lakini unajua bosi wetu mzuri jamani. Alfani mzuri bwana. Umepata. Sasa vipi? Akikwambia sasa akuoe? Ni mwenzako. Yaani unajua nini Zulfa? Kweli mimi natamani angenioa niwe hata mke wa tatu, hata angeniambia niko wa nne au wa tano mimi ningekubali, lakini ananiambia kwamba hataki kuoa mtu mweusi. Anasema kwamba hawezi kabisa kufanya hivyo kwa sababu ili aweze kunioa mimi ni mpaka wake zake wakubali. Sasa wanawake zake, anasema wanawake zake hawezi wakakubali kwamba kwenye familia yao kuwe na mwanamke mweusi. Hataki. Na hata wenzake, jamii tu kwa ujumla, anasema haiwezi kukubali kwamba yeye awe mwanamke mweusi. Yeye mwenyewe ameniambia labda kama mimi nitakuwa tutafikiana, anioe alafu anipeleke niwe nakaa kule kule kwetu nyumbani, Uswahilini kwetu huko, lakini yeye awe ndo mume wangu. Atakuwa ananipa matumizi, anakuwa ananipa penzi kama kawaida, kila kitu ananifanyia, lakini nisikae huku. Ndicho alichoniambia. Basi nilivyomwambia Zulfa vile akaniambia, sasa unasubiri nini? Si ukubali? Kubali sasa, bahati hiyo, unaolewa na Mwarabu, hela nini kila kitu. Si raha hiyo. Kwani hakupagi hela huko? Nikamwambia Zulfa, mimi ananipa kwa kweli. Kusema kweli hela ananipa, lakini mimi hanipi hela mkononi. Huwa ananiwekeaga kwenye akaunti yangu. Mimi naona tu inasoma kwa kweli. Kuna muda ananipaga mpaka kama mshahara wa miezi mitatu ananipa kwa pamoja. Na baadaye nikisema ni mshahara sio, mwezi ujao unakuta ananilipa kama kawaida. Kwa kweli mimi ninapata hela. Lakini sasa sasa kwa nini usikubali Aisha? Sikia bana Zulfa, unajua sijamaliza. Wewe umedandia gari kwa mbele. Wewe sasa nikwambie. Sehemu mwili ujue sasa wewe mwenyewe unafanyaje, sasa unanishaurije sasa mimi ndugu yako, kwa sababu basi bwana ameniambia kwamba kama nikikubali ananioa, lakini nikae huko kwetu, sio Uarabuni.
Shida yake ni moja tu. Shida yenyewe ni kama hiyo ambayo wewe umeieleza. Shida gani sasa Aisha? Kama hiyo ya kwako ambayo alikuwa anataka Hemedi, ndio hiyo hiyo ambayo na yeye anataka. Sasa si ukubali. Kubali Aisha. Kwani ukikubali Aisha unaingia hasara gani? Mimi mwenzako mbona nimezoea. Alafu ni tamu ujue, ni nzuri tu, hata haina shida. Yaani kwanza ukienjoy kuna hisia fulani hivi zinakuja, sijui hata nikuelezeje. Sasa kama huko kwingine umeshazoea, hiyo sio shida. Hata kama ukiumia ni siku moja, mbona mimi niliumia siku moja tu, lakini huko kwingine kote sasa hivi na enjoy. Kubali, utaonekana boya. Yaani unarudi kweli kule uswahilini kwetu. Huna hela, unarudi tena umetoka zako Uarabuni, alafu umepata mwanaume Mwarabu, alafu ucheze kuolewa na yeye, eti urudi tena kule ukaanza kutafutwa na maboda boda, eti uolewe sijui na sijui na bajaji, sijui unaolewa na mwalimu, sijui unaolewa na mwalimu wa sekondari, sijui wa primary, sijui unaolewa na watu ambao hawaeleweki eleweki. Yaani mimi nikwambie kitu, kubali, acha mambo ya ajabu bwana. Kwani hiyo rough road kitu gani? Acha atumie. Yeye ndo anashika uchafu, kwani wewe? Nikasema kweli aisee, nimetoka kwa malaika ambaye alikuwa ananiambia moyoni mwangu kwamba hilo ni jambo baya, ndo nimeanza enda sasa kukutana na shetani mwenyewe. Shetani sasa ndo huyo hapa. Kwa kweli nilimwona Zulfa kama shetani. Ndo niliona sasa hapa Zulfa yeye ndo ameshika ile nafasi ya shetani mwenyewe, ndo kaishika sasa. Ameishikilia kweli kweli hapa, ananishauri kwamba mimi nifanye nini? Eti nifanye, eti nitumie rough road ili niolewe. Nikamwambia hapana. Mimi bana siko tayari. Mama yangu alishanifundisha akaniambia hiyo ni mbaya na madhara yake wewe mwenyewe unayajua. Sasa mimi kwa kweli siko tayari. Eish. Unapoteza bahati. Unapoteza bahati. Yaani mimi ningekuwa ni mimi ningembinukia, ndo ningemwambia sio kuingiza fimbo tu, ingiza yote, sio fimbo tu, ingiza mpaka kiwanda. Ningemwambia aingize mpaka kiwanda chake cha kutengenezea mbegu, sio fimbo, aingize vyote. Kama naolewa, we nani akatae kuolewa na Mwarabu? Nani ambaye hataki weupe wenye manyoya? Nani huyo? Sio mimi Zulfa. Ningekuambia, yani mimi nakwambia unapoteza bahati. Unapoteza bahati Aisha. Unapoteza Aisha, yani Aisha unapoteza bahati nakwambia. Kubali, mimi mwenzako nimezoea. Unaogopa nini? Unaogopa kitu gani bwana? Rafrodi kitu gani bwana? Acha mambo ya ajabu. Nakwambia nilichambwa hapo sasa. Nachambwa na rafiki yangu Zulfa ambaye niliyemfuata anishauri, lakini sasa nikamwambia kuna kitu kingine sijakwambia. Kitu gani hicho bwana? Tumekosana na hata jana tulikuwa tumeenda naye huko, tulitoka naye. Sasa hatujafanyia hapa nyumbani. Tumeenda kwenye hoteli moja huko tumefanya, alikuwa analazimisha sana kwamba mimi nimpe rough road, lakini nikagoma. Nilikuwa namkataza na nailazimisha ile fimbo yake inaenda kwenye njia ya lami, na ilazimisha gari yake naitoa kule kwenye rough road anapotaka kupeleka napeleka kwenye lami. Amekasirika huyo. Tumemaliza tumerudi, lakini hatujasemeshana njia nzima nakwambia. Tumekuja mpaka nyumbani. Nakwambia, ila ameniambia sasa, kitu alichoniambia ni kwamba ni lazima atanifanyia kwa lazima au atanipiga na kunifukuza, nitajua mimi naenda wapi, nirudije nyumbani. Na ataninyang'anya kila kitu ambacho nacho. Sasa mwenzako hapa nilipo, mimi naogopa, sijui akija atakujaje, na mimi sitaki kufanya hivyo. Mimi hebu naomba nikwambie kitu. Mimi bana nishauri kitu kingine, lakini sio kuniambia kwamba eti mimi nikafanye. Mimi hapana bwana, mimi sitaki. Sasa nikwambie kitu Aisha. Wewe ngoja akijisha kuja akikulazimisha Itakuwa ndo vizuri kabisa, sababu utakuwa unafanya bila wewe kujua. Yaani utakuwa hujataka lakini umefanya kwa lazima, na ndo utakuwa umeanzia hapo hapo, na ndo ndoa yako itakuwa umepata mwanga wa ndoa yako hapo hapo, sababu ukiumia siku moja huku kwingine siku zingine haumii. Kwa hiyo itakuwa hapo hapo ndo mwanga wa ndoa yako. I say, msikilizaji, unajua mimi Zulfa ndo alizidi sasa kunichanganya. Nikaona sasa mbona kama ule ushauri ambao nilikuwa nataka sio. Sababu nilikuwa naenda kule kwake nikiwa nategemea kwamba atanipa ushauri wa namna ya kukataa, na shangaa ananiambia mbinu za jinsi ya kufanya. Nikasema makubwa, nikamwambia basi bwana Zulfa, imetosha basi kama ndo hivyo. Mimi nafikiri sina cha kuongea na wewe tena, kama unanielekeza na wewe nifanye mavitu ambayo hata Mungu hapendi, mimi naondoka zangu. Mimi nikaondoka zangu pale, mimi nikaenda zangu, nikarudi zangu ndani. Nikarudi kule kwenye ndani kwenye upande ambao mimi ninaofanyia kazi. Sababu si nilishakwambia kwamba Zulfa yeye alikuwa anafanya kwa mke mdogo, mimi kwa mke mkubwa, basi mimi nikarudi. Nimetulia zangu pale, nikawaza, nikawaza. Nikasema hapa mimi kazi zangu nafanya tu, lakini na mawazo vibaya mno. Sasa sio nikubali, sio nikatae, nikasema Mimi nikaingia zangu bwana ndani pale. Siku ile ikapita, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kama wiki hivi. Yule baba hajawahi kunifuata, hajawahi kuniambia chochote zaidi ya kuniangalia pale, amekata mazoea na mimi yani kabisa. Siku moja nilishangaa aliingia ndani kwangu sasa baada ya kama wiki kuisha. Ameingia ndani, ameshika kisu. Hey! Nikasema Mungu wangu. Tena siku hiyo ilikuwa sio usiku, ni asubuhi. Ni asubuhi kabisa, ilikuwa imefika saa, yani kwa sababu mimi nilikuwa nimemaliza kazi, nimeshaandaa chai na nini, nimerudi ndani, nataka nifanye usafi ndani kwangu, ndio nakumbuka vizuri. Nimeingia zangu kule ndani, muda huo ni saa 12 kuelekea saa 1 kabisa. Badala ya anywe chai aondoke zake, akaja ndani kwangu na kisu afu amefunga mlango. Wewe. Akaniambia sasa nisikilize. Sasa mbona umebeba kisu? Nisikilize wewe. Hebu ngoja kwanza. Hebu weka kwanza hicho kisu chini bwana. Weka, hebu tupa kisu kule. Sasa ndo maongezi gani au tunaongea afu umenishikia kisu? Mimi sipendi bwana. Nisikilize wewe. Wewe. Afu unajua usiwe unacheza na akili yangu wewe. Sawa? Usiwe unacheza na akili yangu kabisa. Yaani usicheze na akili yangu. Please. Nitakumwaga utumbo hapa sasa hivi na hakuna mahali popote mimi nitapelekwa. Kwa makini sana. Hebu sikia basi. Kwa hiyo ndo umekuja kuniua. Umekuja kuniua. Nimekwambia na kuomba. Ni kitu gani kwani mimi nimekwambia sikusikilizi? Weka kisu chako kule basi afu tuongee. Acha bwana. Mimi nikapeleka mkono wangu pale, nikashika ule mkono wake uliokuwa na kisu, nikamwambia leta bana, nikamnyang'anya kile kisu, akaridhika tu. Nasema ameridhika kwa sababu kama angeamua kukataa nisingemzidi nguvu kwa kweli. Nikachukua kile kisu nikakirushia mbali, nikamwambia ulikuwa unasemaje sasa? Sasa ndo mbona unanijia hivyo kwa shari? Nilikwambia siku ile. Nilikwambia kwamba siku ukiniona nakuja kwako tena, jua kwamba nimekuja na namaanisha. Sihitaji story tena. Wewe naomba tuelewane hapa hapa. Sitaki story. Nahitaji ukamilishe jambo ambalo nililokuambia. Tekeleza jambo ambalo nililokuambia. Kwanza hii hapa. Nyonya hii hapa. Hey! Akaondoa ule msuli aliokuwa amevaa. Pale akaanza kuniambia ni nyonye ile fimbo yake. Nikaanza kunyonya ile fimbo yake huku nikiwa nachezea kiwanda chake kwa vidole vyangu, nakichezea kiwanda chake cha kuzalisha mbegu, nakichezea kwa vidole vyangu, nachezea pale huku na kule, huku wakati huo nikiwa nanyonya ile fimbo yake. Kwenye kunyonya fimbo yake baadaye ikakaza sasa. Akawa ananiambia basi, unajua kilichonileta hapa. Nipe rough road. Nikasema hapana. Rough road hapana. Akaniambia ndio maana ulichukua kisu changu, hebu ngoja kwanza. Akawa sasa ameondoka na kifuata kile kisu. We, nilitoka pale spidi, nilikimbia, nilitoka nje kwa nguvu pale, nikawa nimemwacha pale. Nikakimbia mimi nikaenda kule kwa Zulfa, nikamwambia Zulfa, bana, bosi amekuja na kisu ananiambia kwamba anataka eti nimpe rough road au anifanye kitu kibaya. Ndio Maana nimekimbia. Hapo mimi nimekimbia, hapo nilikuwa nimefunga kanga yangu tu, nimechukua nguo zangu zingine navaa wakati huo nakimbia kule. Naongea huku navaa blouse yangu. Na kanga yangu naendelea kufunga pale na sketi yangu. Sababu hivyo nilifunga kanga tu afu hivi vingine nguo nilizishika mkononi nikakimbia nazo kule kwa Zulfa. Akaniambia sasa, mimi nilikwambia utajitafutia matatizo tu bure. Nilikwambia kwamba wewe unajitafutia matatizo yasiyokuwa na maana. Kwa nini usimpe bwana? Ni bana mambo yako usinishirikishe bwana. Usinishirikishe kabisa ni kama ndo hivyo. Sasa nikaona jamani, huyu ndo mtu wa nyumbani, afu ananiambia hivi, nafanyaje? I say, msikilizaji, hapo ndipo ambapo kambembe ilikuwa imeanza zaidi. Kwa kweli ilikuwa nina wakati wangu mgumu zaidi na zaidi. Niliwaza sasa narudije kule. Yule mwanaume analazimisha kwamba lazima sasa hapa mimi niweze kumpa. Nimemkimbia. Narudije kule? Inakuwaje? Jamani, najua niliwaza sana. Kilichofuata hapo bwana ni kwamba cha kwanza au ngoja tu mimi siongee na wewe, nitaongea na wewe wakati mwingine. Msikilizaji, tukutane katika sehemu ya 4 ambapo mimi nitakwambia sasa. Huko ndiko ambapo hatima yangu ilipokuja kutokea. Nimepitia mambo mengi mpaka kuniona mimi niko hapa Aisha leo bado niko hai, niko mzima. Mungu ndo anajua. Jamani, basi kuna mambo mengine jamani tunayofanya hatujapenda, lakini ndo inakuwa hivyo. Sasa tungefanyaje? Basi bana, mimi kukumalizia kabisa story yangu, naomba tukutane wakati mwingine, lakini kwa muda huu naomba story yangu niishie hapo, lakini nina mengi bado ya kukuambia. Naomba tukutane katika sehemu ambayo inafuata. Mimi nitakuja hapa Makala Simulizi na mimi nitaelezea kila kitu hapo. Nafikiri nitajitahidi kuifupisha historia yangu ili iishe, kwa sababu kuna mambo mengi nimepitia mara wapi kule jamani, lakini nitajaribu kuifupisha ili iishe tu nielewe msikilizaji wangu. Basi mimi BHB, mimi naondoka. Wakati mwingine basi nitakuja kwa wasikilizaji wako. Bye. Bye ni jamani wasikilizaji wa Makala Simulizi, lakini pia BHB na wewe bye. Tukutane baadaye wakati mwingine. Na bwana msikilizaji wa channel yetu hii ya Makala Simulizi, ni simulizi ambayo inatoka kwa Aisha. Aisha anatueleza mambo ambayo aliyoyapitia huko Uarabuni. Ndio mambo ambayo anatuelekeza hapo. Sasa ametuahidi kwamba atakapokuja tena hapa atakuja kumalizia story yake na mambo ambayo ni makubwa sana ameyapitia. Ametuambia kwamba atakuja kumalizia. Wewe cha msingi sana bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo liko chini ya video hii, mkono wako wa kulia hapo. Bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ili uweze kupata mwendelezo wa simulizi hii. Yapo mambo mengine mengi sana ambayo tutakuletea ndani ya Makala Simulizi, lakini cha msingi katika yote bonyeza neno subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata simulizi zetu na mambo mbalimbali ambayo tutakuwekea ndani ya Makala Simulizi. Wa kwako hapa ninayekutangazia ni mimi BHB wa Makala Simulizi, nikikuaga tukutane wakati mwingine katika sehemu ya 4 ambapo Aisha atakuwepo hapa kumalizia jambo lake. Karibu sana.